Ya kuwafikia na kuwasikiza wananchi na wasikilizaji wake, watangazaji wa kituo cha redio cha Muuga FM ambacho ni mojawapo ya vituo vinavyomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services wamefika Meru na kuandaa vipindi vinavyowapa wasikilizaji nafasi ya kutangamana na watangazaji wanaowapenda. Mwanahabari wetu Gregory Mureithi ameungana nao katika mji wa Nkubu na kuzungumza na wakazi kuhusu juhudi hizo.
Naam, ni moja kwa moja kutoka mji wa Nkubu ambapo stesheni ya Muuga FM ambapo ni mojawapo ya ama zile stesheni za Royal Media Services imefika hapa mashinani moja kwa moja kuweza kuzungumza na wananchi. Hii ikiwa ni njia moja kuweza kufikia wale wananchi ambao ndio wasikilizaji wakuu wa hiki kituo, na so hapa kaunti ya Meru ikiwa basi ni kituo ambacho kinaongoza katika usikilizaji katika maeneo haya, na mojawapo ya sababu kuu ya kuweza kufika hapa katika hii soko ya Nkubu basi ni kuweza kupata hisia za wananchi kuhusiana na mambo tofauti tofauti ambapo yanaendelea hapa kaunti ya Meru, mojawapo ikiwa basi ni yale ambayo ni maendeleo, na kuweza kuungana na mmoja wa wale watangazaji ambao ni gwiji sana katika kituo cha Muuga FM. Najua siku ya leo mmeweza kufika mashinani. Je, wananchi wameweza kuwapokea namna gani na ni kipi haswa kimeweza kuwafikisha hapa siku ya leo?
Wananchi oye! Wananchi oye! Si umeona na ndio hiyo.
Nimeona kweli.
Hiyo ndio tumekuja kuleta hapa maneno ya kusikiza wananchi wetu ambao wanasikizanga Muuga FM. Tumefurahi sana kuungana na wao hapa, wakatoa maoni yao kuhusu mgomo ya daktari, kuhusu maneno ya bajeti ya Meru County, kuhusu maneno mingi ambayo tumeweza kuongea hapa. Kwanza tumeona watu wanasikiza Muuga. Muuga oye!
Asante sana. Labda tuweze kuzungumza na wananchi moja kwa moja. Hii leo kituo cha Muuga FM kimeweza kufika hapa mashinani. Hii leo labda hisia zenu ni gani na unahisi vipi katika kuwafikia yale ambayo ni mahitaji yenu?
Kwanza nashukuru Muuga Fraternity kwa kutembelea wananchi katika area ya Nkubu. Pia nashukuru kwa Fraternity ya Citizen Radio sababu ya kufikia maslahi na matakwa ya wananchi huku mashinani. Tunawashukuru kwa sababu leo tutaweza kutangaza mashinda ambayo yametukumba huku mashinani.
Nawashukuru sana kwa sababu ya kututembelea. Kwa hivyo tutaweza kupeana shinda zetu moja kwa moja. Kwa hivyo kuna changamoto nyingi ambazo tunapitia hapa mji wa Nkubu. Ukiangalia barabara nyingi kama wakati wa mvua hazipitiki. Kwa hivyo tunawaomba ma MCA na wale ambao ni wahusika wakuu waweze kushughulikia hayo maneno. Jambo lingine ni kuwa serikali iweze kushughulikia madaktari moja kwa moja ili wananchi wetu waweze kupata huduma kwa njia inayofaa.
Kwa kweli majina yangu naitwa Patrick Mutai, mimi ni mkaaji wa hapa Nkubu, mimi ni hustler hapa Nkubu. Ningependa kurejelea huo mswada ambao umesema kuhusu bajeti. Bajeti ni mzuri ambayo wametengeneza, lakini lazima pia wafuatilie wajue ya kwamba hii pesa inaweza fika mashinani. Wanaweza tengeneza bajeti, lakini bado watu watumie ile bajeti kuiba pesa.
Basi kama ulivyosikia, hao ni maoni ya wale ambao ni wakaaji wa hii kaunti ya Meru wakitoa hisia zao kuhusiana na swala nzima la stesheni ya Muuga FM kuweza kufika hapa moja kwa moja kuweza kufanya kipindi chake cha asubuhi na kuweza kusikiza wananchi moja kwa moja ambao ni masuala mbalimbali ambayo yanaendelea katika hii kaunti ya Meru na masuala ambayo yanaguza maisha yao, ikiwa ni masuala ya afya, masuala ya maendeleo na basi masuala ya siasa ambayo ni basi huende kaonekana basi ni ukingo wa kila jambo ambalo linaendelea katika taifa la Kenya. Kutoka hapa mji wa Nkubu niweze kurejea kwako studio. Jina langu